Yanga peke yake ndo kapata ushindi wa kuungaunga. Wote wamepanda ushindi wa magoli mawili matatu kwenda juu ya Al Ahly, ikiwemo Al Ahly kashinda 4-1. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza kuona mtu ambaye anayechechemea, mtu aliyopata ushindi wa kuungaunga ni Yanga Afrika. Ana pointi 3 sawa, lakini still kwamba bado ana kazi kubwa ya kufanya. Mimi sitaki niamini kwamba Al Ahly anatoka kwenye kundi la Yanga. Hata huyu Farabat, umeelewa? Huyu Farabat kwanza ana quality. Kamdhulumu ndo kapata matokeo, bado ataenda Morocco. Umeelewa? Kwa hiyo still kwamba bado safari, alafu ndo kwanza ni raundi ya kwanza. Kuna raundi bado kama 4 5 mbele. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nimeona jana watu wa Yanga wanaandika wanavyotaka, wanasema wanavyotaka, kama kwamba Simba ndo katoka kwenye mashindano. Hapana, hapana brother. Unaweza kuona ndo kwanza mechi ya kwanza imecheza. Bado kuna mechi 5, mechi za 4 za kujiuliza. Kwa maana yake nini? Mimi niwaambie tu, anayecheka mwisho ndo anayecheka sana. Sasa hivi tunaona mpaka watu ambao sio mpira, watu ambao hawastahili kuongea mpira nao wanaongea mpira. Ila tunaona, umeelewa? Hii inatugia motisha sisi. Tunaona kumbe si Simba kuna namna gani watu hatutakii mema. Lakini mimi nakwambia tu brother, nakwambia Sanga, nakwambia Chapesa, tunza hii memory. Simba ndo anaenda kufuzu kwenye hili kundi. Umeelewa? Kutangulia sio kufika. Unaweza kutangulia lakini kama ni baskeli ya miti. Umeelewa? Simba bado tuna imani na tulichokitengeneza hii Afrika. Umeelewa? Tunaamini ndani ya ubora wetu, tunaamini ndani ya quality player, tunaamini ndani ya uzoefu wetu. Kwani mwaka jana ilikuwaje? Mwaka jana si hivi hivi. Tulipoteza mechi ya kwanza, mwisho wa siku tukabadilika tukawa bora. Kwa hiyo Simba bwana, mnapoizungumzia Simba mbakishe maneno. Nimeona watu wanaongea kama Simba katoka, Simba kama akapoteza. Hapana, tumepoteza mechi ya kwanza, lakini bado tuna mechi nyingi za kujiuliza.
Kwa hiyo unatuambiaje neno la mwisho labda kwa wanasimba na nini kuelekea hatua nyingine inayofuata, sababu tayari mmepoteza hii, kuna mechi zingine ambazo zinakuja. Tutegemee kuona mabadiliko zaidi kwenye kikosi, namna ya uchezaji, lakini pia ushindi ikiwemo kufuzu kwenda hatua nyingine mbele.
Mimi wana Simba nawaambia kwanza tusife moyo. Wana Simba tusife moyo. Kuna namna fulani tumewiniwa upande wa pili katika mambo haya ya Wizard. Umenielewa? Kuna namna fulani nyuma mwiko ametuwini. Na mimi nawaambia viongozi, kamati ya ufundi tuamke. Umeelewa? Mimi nimeona jana mashabiki wa Simba wanawalaumu viongozi, wanawalaumu kocha. Mimi niwaambie tu wana Simba, niwaambie wana Simba tuna wachezaji wazuri, wamewiniwa tu kuna namna fulani, lakini mambo ambayo waliyofanya tushayajua. Umeelewa? Tunazidi kuwa imara zaidi. Simba nguvu hii ndio maana halisi ya nguvu moja. Ukisema nguvu moja katika ugumu tunakuwa wote, ikibidi kufurahi tunafurahi wote. Inapobidi kuhuzunika tunahuzunika wote. Sasa wewe utakuwa mwana Simba gani? Unapopata changamoto kidogo tu unaanza kutukana, unamtukana mchezaji, unatukana kocha. Wewe Simba wako una mashaka. Nini maana ya neno nguvu moja? Kwenye ugumu tunakuwa wote, kwenye furaha inapobidi furaha tunafurahi wote. Wana Simba bado tuko imara, hatujatoka kwenye mashindano.
Kwa sasa mtu akikuuliza swali kati ya Mpanzu na Pacome Zouzoua, nani mchezaji bora, utajibu nini?
Mi bado naenda kuna Elie Mpanzu. Umeelewa? Mimi bado naenda Elie Mpanzu kwa sababu gani? Watu wanamzungumzia sana Pacome. Pacome ni mchezaji mzuri lakini wa kawaida. Umeelewa? Kwa nini nimezungumza hivyo? Pacome kama ingekuwa mchezaji mzuri, Pacome angeshauzwa kama Aziz Ki. Umeelewa? Mpanzu umri umeenda. Umeelewa? Kiwango chake Mpanzu nani Pacome ni msimu huu anamalizia tu. Pacome ana miaka 40 yule brother. Haiwezekani mchezaji mzuri awe na miaka 40 unaambia mchezaji mzuri. Umeelewa? Msimu wake wa mwisho tu Pacome. Angekuwa mchezaji mzuri ukiniambia Aziz Ki nitakwambia what a player. Kwa nini? Wydad wamemchukua. Mchezaji mzuri angeondoka. Umeelewa? Lakini yule Pacome msimu wake wa mwisho tu. Ndio maana mimi nakwambia Pacome ana miaka 40. Mimi nakwambia sio very serious brother. Ana miaka 40 Pacome na ndio msimu wake wa mwisho. Umeelewa? Kwa hiyo Pacome na Mpanzu kwanza hata kwenye transfer market ukiwaeka bado Mpanzu anakuwa na thamani kubwa. Umeelewa? Kwa sababu gani? Mpanzu bado bwana mdogo. Kwa sababu ili mchezaji awe bora kuna mambo mawili, kwanza anaangaliwa umri, ana umri gani? Umeelewa? Ndio maana ukiona hata kuna rafiki yangu Dosa siku moja aliulizwa huyu Abraham na Pacome nani, watu wakasema sana bwana huyu Dosa. Mimi nikwambie tu mchezaji kwanza anaangaliwa umri. Umeelewa? Huyu ana umri gani?
Kama ndio hivyo basi Ronaldo angeuzwa mabilioni ya pesa. Hivi Ronaldo huwezi kumweka na Mbappe. Umeelewa? Kwa nini? Bado umri wanaangalia. Kwa wana Yanga huyu Pacome ni ana miaka 40 na hiki ndo kipindi chake cha mwisho. Ikipinduka mwaka huu watamkataa huyu Pacome.
Shukrani.
Pengine una kitu cha kuwashauri Simba kuelekea kwenye michuano ya kimataifa ambayo wanatarajiwa kucheza siku ya Ijumaa tarehe 28?
Mimi bwana ningependa kumshauri kocha. Kocha wetu bwana, kwanza akiwa anapanga kikosi. Kwanza mimi ni mmoja mtu ambaye naamini kocha tayari kashapata 90% ya kikosi chake. Umenielewa? Ukiniambia kocha hajapata kikosi nitakwambia hapana. Wapo wachezaji ambao wameonesha, umeelewa, ambao wanastahili kuanza, basi anze nao. Hii kujaribu jaribu, nao inatukosti kwa aina moja au nyingine. Umeelewa? Haiwezekani unaenda kucheza huko nyumbani. Haiwezekani unacheza mechi ngumu alafu hauna forward, atafunga nani? Umeelewa? Si tumwambie tu apange anavyopanga, lakini atuwekee forward mbele ambaye atakayefunga magoli. Na forward sio mwingine ni Soa. Umeelewa? Kashaonesha brother. Hakuna namna yoyote ile ya kumweka Soa nje. Kwa kigezo gani? Umeelewa? Mimi nimwambie kocha. Simba ni kubwa. Simba ni kubwa na mashabiki wa Simba wameona mashabiki jinsi walivyokuwa. Sisi Simba ndo tunavyokuwa. Tukikasirika tuna mswalia Mtume. Afanye anavyofanya, apange anavyopanga, atuwekee forward mbele. Wapo wachezaji ambao wanastahili kuanza kwenye first 11, wameshaonesha. Umeelewa? Kwa hiyo kocha huyu kama atapenda kuendelea kubaki, kama anataka kuitumikia Simba, kama anataka kuonyesha ukubwa wake ndani ya Simba, basi apange forward mbele. Wapo wachezaji ambao walionyesha, aende nao.